Karibu katika Business Talk. Tuweze kuzungumza namna ambavyo wewe unayenisikiliza una uwezo wa kuanzisha biashara kubwa na kwa mtaji mdogo sana. Sijui ndoto zako ni nini, lakini watu wengi wana ndoto za kumiliki magari mazuri ya ndoto zao. Wana ndoto za kujenga nyumba bora. Wana ndoto za kusafiri sehemu tofauti tofauti duniani. Lakini kama wewe ni mzazi, wazazi wengi wana ndoto za kuwapatia watoto wao elimu bora. Lakini vile vile wazazi wengi wana ndoto ya kupata muda wa malezi na watoto wao. Inafahamika ya kuwa asilimia kubwa sana ya wazazi wengi wanakosa muda wa malezi ya watoto wao kwa sababu ya kipato. Inawezekana ndoto yako ni kwa ajili ya wazazi wako, yani uwapatie gharama za afya bora, lakini vile vile uwapatie makazi bora ya kuishi na kumalizia umri wao. Sijui ndoto yako ni nini, lakini leo katika video hii fupi nitakuelimisha namna ambavyo unaweza ukaanza biashara kwa mtaji mdogo na ukakamilisha malengo yako yote madogo na makubwa. Haijalishi uko wapi kwa sasa. Labda wewe ni mwanafunzi ambaye hujui utakapomaliza chuo utaenda kufanya kazi gani. Yawezekana wewe ni mama wa nyumbani ambaye unatafuta njia ya kujiongezea kipato huku ukilea watoto wako. Inawezekana wewe ni mfanyakazi ambaye unabanwa sana na bosi wako na haujui ufanye biashara gani. Lakini inawezekana wewe ni mfanyakazi ambaye unaanzisha biashara miaka nenda miaka rudi, lakini zinakufa kwa sababu ya kukosa usimamizi. Labda wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye biashara yako ipo vile vile miaka nenda miaka rudi. Lakini yawezekana wewe ni mjasiriamali ambaye umefanikiwa na unatafuta njia zaidi za kuongeza wigo wa kipato chako. Kupitia video hii nataka nikutangazie kwamba leo utaweza kujua njia sahihi ya kuongeza kipato chako na kufikia malengo yako. Inakadiriwa ya kwamba Mwafrika wa kawaida anahitaji 400,000 tu juu ya kipato chake alichonacho kwa sasa hivi ili aweze kukamilisha malengo yake makubwa. Sio siri, katika ulimwengu tulionao sasa hivi, ili uweze kukamilisha ndoto na maono yako makubwa, huna budi ya kuanzisha biashara. Lakini ukweli ni kwamba kuanzisha biashara sio kitu kirahisi sana, kwani kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaambatana na kuanzisha biashara. Changamoto kubwa ya watu wengi ni mtaji. Watu wengi hawana mtaji wa kuanzisha biashara kubwa yenye tija. Changamoto ya pili ni usimamizi. Na wafahamu watu wengi sana ambao ni marafiki zangu ambao biashara zao zimekufa kwa sababu ya kukosa usimamizi. Changamoto ya tatu ya kuanzisha biashara ni ujuzi. Ili uweze kuanzisha biashara yenye tija, bila shaka unahitaji kuwa na ujuzi wa kibiashara. Sasa nataka ufikirie kama mjasiriamali au mfanyabiashara. Usifikirie kama mteja au mfanyakazi. Tuchukulie mfano wa usambazaji wa bidhaa kutoka kiwandani hadi kwa mtumiaji. Tuchukulie mfano wa maji. Kawaida maji yanapotoka kiwandani huuzwa kwa wakala mkubwa. Wakala huyu anaweza akawa ni wakala wa mkoa. Wakala huyu anaongeza faida yake, anamuuzia wakala mdogo. Wakala mdogo anaweza kawa wakala wa wilaya. Wakala mdogo anamuuzia muuzaji wa jumla. Muuzaji wa jumla naye anaongeza faida yake, anamuuzia muuzaji wa rejareja. Muuzaji wa rejareja naye anamuuzia mtumiaji wa mwisho au mteja ambaye ni mimi na wewe. Kawaida ni kwamba bei anayonunua mtumiaji wa mwisho ni mjumuisho wa bei kuanzia kiwandani. Huo ni usambazaji wa bidhaa katika mfumo wa kawaida. Lakini pia ili mteja aweze kufahamu bidhaa inayotengenezwa na kampuni husika katika mfumo huu wa usambazaji wa bidhaa, kampuni hulipia gharama kubwa kwenye TV, kwenye redio, kwenye mabango ya biashara, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii. Pia huwalipa watu maarufu kama wacheza mpira, waigizaji wa filamu, wanamuziki kutangaza bidhaa zake. Inakadiriwa ya kuwa Kampuni nyingi zinatumia zaidi ya 70% ya faida yake kutangaza bidhaa zake. Lakini ukweli ni kwamba mteja wa mwisho ambaye anaitumia bidhaa, ambaye anaifahamu na kuipenda, ana uwezo mkubwa wa kutangaza bidhaa husika kuliko TV, redio, mabango na hata mitandao ya kijamii. Lakini vile vile ana uwezo mkubwa wa kutangaza bidhaa kuliko wasanii maarufu kama wacheza mpira pamoja na waigizaji. Ngoja nikupe mfano ulio hai namna ambavyo wewe huwa unatangaza huduma au bidhaa fulani na haulipwi chochote. Chukulia mfano, wewe ni mkaka, kuna saluni nzuri ambayo wanakunyoa vizuri sana na unapendeza. Au wewe ni mdada, una msusi mzuri sana ambaye anakusuka vizuri na unatokelezea vilivyo. Baada ya kusukwa au kunyolewa na kinyozi wako, unapokutana na rafiki zako, ni kawaida huwa unawaambia kwamba umesukwa au kunyolewa na fulani. Rafiki zako wanapokwenda kunyolewa au kusukwa na kinyozi yule, wewe unaingiza shilingi ngapi? Hivyo ndivyo watu huwa wanatangaza bidhaa au huduma walizozipenda na hawalipwi chochote. Ngoja nikushangaze. Unadhani rafiki zako na wenyewe watakaa kimya? Bila shaka watawaambia rafiki zao na rafiki zao watawaambia rafiki zao. Lakini ukweli ni kwamba wewe unatakiwa ulipwe pesa kwa kuwatangazia biashara yao, lakini unatakiwa ulipwe pesa nyingi zaidi kwa kuwatengenezea mtandao wa wateja ambao unawalipa pesa nyingi kila ambapo wateja hao wanapotumia huduma yao. Mfumo huu wa biashara unaitwa network marketing au biashara ya mtandao. Yaani, mteja aliyeridhika na huduma au bidhaa fulani analipwa kila anaposambaza bidhaa hiyo na anapomwambia mtu mwingine faida za bidhaa husika. Mfumo huu wa biashara duniani una miaka zaidi ya 70, lakini Tanzania uliingia rasmi mwaka 1997. Watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa kuhusu mfumo huu wa biashara kwa sababu hauna mawakala wakubwa, hauna mawakala wadogo, hauna wauzaji wa jumla, hauna wauzaji wa rejareja. Bidhaa inatoka kiwandani moja kwa moja inamfikia mtumiaji. Pia katika mfumo huu wa usambazaji wa bidhaa hakuna wasanii maarufu ambao hulipwa pesa nyingi kutangaza bidhaa. Hakuna matangazo ya TV, hakuna matangazo ya redio, wala hakuna mabango ambayo hulipiwa pesa nyingi kutangaza bidhaa husika. Katika mfumo huu wa usambazaji wa bidhaa, mteja aliyeridhika anapewa haki ya kusambaza na kuzitangaza faida ya bidhaa au huduma fulani, na analipwa pesa nyingi kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo, katika mfumo huu wa usambazaji wa bidhaa, pesa ambazo zingetumika kuwalipa mawakala wakubwa, kuwalipa mawakala wadogo, kulipa maduka ya jumla na rejareja, wanamlipa mtu wa kawaida ambaye ni mimi na wewe, ambaye tupo karibu na bidhaa husika kusambaza bidhaa hiyo. Lakini vile vile pesa ambazo zingetumika kuwalipa wasanii maarufu, TV, redio na mabango kwa kutangaza bidhaa husika, unalipwa wewe mtumiaji wa kawaida ambaye hupo karibu na bidhaa, lakini vile vile upo umezungukwa na watumiaji wengine kama wewe. Lakini pia wewe mtumiaji wa kawaida unapewa haki ya kujenga mtandao wa watumiaji kama wewe ambao wanaziongelea vizuri huduma au bidhaa za kampuni fulani na kulipwa pesa nyingi kwa kuzisambaza na kuzitangaza. Ndiyo maana kila mwaka duniani kote zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 42 hulipwa kwa wanachama wa kampuni za biashara ya mtandao. Lakini kila mwezi zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.35 hulipwa duniani kote kwa wanachama wa biashara ya mtandao. Cha kushangaza ni kwamba zaidi ya dola milioni 819 kila wiki hulipwa kwa wanachama wa biashara ya mtandao. Ndiyo maana mfumo huu wa biashara ni mfumo pekee ambao unaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi kwa mtaji mdogo sana. Binafsi nilikutana na mfumo huu wa biashara Miaka 10 iliyopita. Kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo sikuweza kupata matokeo yoyote. Ingawa nilijitoa kwa 100%. Nilikuwa niko tayari kufanya kazi, kujifunza namna mfumo huu wa biashara unaofanya kazi, lakini sikuweza kupata hata kodi ya nyumba yangu, pesa ya kujikimu katika mahitaji yangu ya kila siku. Na hatimaye nilikata tamaa na kwenda kufanya mambo mengine. Lakini mtazamo wangu ulikuja kubadilika mwaka 2017 ambapo nilikutana na kampuni inayoitwa BF Suma. Nilihudhuria semina, sikuwa na lengo la kujiunga, kwani nimeshaumizwa vya kutosha na aina hii ya makampuni. Ila baada ya kuhudhuria semina niligundua kwamba kuna watu wengi sana wa kawaida ambao wanaishi maisha ya ndoto zao. Ila kitu kilichonivutia sana kuhusu BF Suma ni kwamba nilikutana na watu wengi sana wa kawaida ambao wanaweza kupata pesa kwa ajili ya chakula, wanaweza kupata pesa kwa ajili ya renti au kodi ya nyumba, wanaweza kupata pesa kwa ajili ya kupeleka watoto wao shule bora. Hapo ndipo nilipogundua kwamba kampuni ya BF Suma ina utofauti mkubwa sana na kampuni nyingine ambazo nilishawahi kufanya, kwa sababu inampa nafasi mtu wa kawaida asiye na elimu kubwa, asiye na experience kubwa sana ya biashara ya mtandao, asiyesoma vitabu vingi vya biashara ya mtandao kuweza kufanya vizuri na kuingiza pesa nyingi. Baada ya kujifunza kuhusu kampuni ya BF Suma, nikagundua kwamba kampuni ya BF Suma imeanzia katika bara la Afrika katika usambazaji wake wa bidhaa. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwani kwa kuanzia katika bara la Afrika, kampuni ya BF Suma imedesign bidhaa ambazo zinagusa Waafrika wengi wa kawaida, na hii inawapa nafasi watu wengi wa kawaida waweze kusambaza bidhaa hizo, tofauti na kampuni nyingi ambazo mimi nilikuwa nafanya ambazo zinauza bidhaa za anasa, yani bidhaa ambazo hazihitajiki katika soko la Afrika. Ngoja nikupe mfano ulio hai. Kuna kampuni ambayo mimi nilianza kufanya nayo kazi ambayo inauza saa ya gharama ya luxury ya mkononi, inauza package za safari za kwenda Dubai, inauza vipodozi vyenye thamani kubwa. Hizi ni bidhaa nzuri, lakini changamoto yake ni kwamba hazigusi Waafrika wengi wa kawaida ambao wametuzunguka. Kwa hiyo niliishia kubaki nazo nyumbani na nisijue pa kuzipeleka. Lakini pia kampuni ya BF Suma ina mtaji mdogo sana ambao Mwafrika wa kawaida anaweza akaanza biashara bila kujipiga sana, tofauti na kampuni nyingi ambazo mimi nilikuwa nafanya hapo zamani. Kampuni nyingi ambazo nilikuwa nafanya hapo zamani zimeanzia nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo zinapokuja Afrika, mtaji wake wa kuanza ni mdogo katika mabara zilipotokea, lakini ni mkubwa sana kwa Mwafrika wa kawaida ambaye anahitaji pesa ndogo sana kuanza biashara. Mmiliki wa kampuni ya BF Suma alifanya utafiti wa tasnia ya biashara ya mtandao katika soko la Afrika na akagundua kwamba asilimia kubwa ya Waafrika wana uwezo mdogo sana wa kununua, yani purchasing power. Kwa hiyo wanatumia pesa kwa vitu vya lazima, sio vya anasa. Kwa hiyo akadesign kampuni ya biashara ya mtandao ambayo inakidhi matakwa ya soko la Afrika. Yani kwanza, ina bidhaa ambazo zinagusa maisha ya watu ya kila siku, yani bidhaa za lazima, sio za anasa. Pili, mtaji wa kuanza biashara ni mtaji ambao Mwafrika wa kawaida anaweza akaanza bila kuumia. Lakini tatu, alidesign kampuni ambayo itaanzia usambazaji katika soko la Afrika. Hicho ni kitu kikubwa sana katika tasnia ya biashara ya mtandao, kwani 100% ya kampuni ambazo zinakuja katika bara la Afrika za biashara ya mtandao hazianzii usambazaji katika soko la Afrika. Hivyo inamwacha Mwafrika wa kawaida ambaye ana ndoto kubwa za kuwa milionea kubakia nyuma. Ngoja nikupe mfano ulio hai. Kampuni ya kwanza kuja Tanzania ilianzishwa Marekani zaidi ya miaka 30 iliyopita. Hii inamaanisha ya kwamba Mtanzania wa kwanza kujiunga katika kampuni hiyo mwaka 1997 Alichelewa kwa zaidi ya miaka 30. Sipo hapa kuziponda au kuzibeza kampuni nyingine za biashara ya mtandao ambazo zinafanya kazi hapa Tanzania. Lengo langu ni kukuelimisha na kukupa facts na figures ambazo zitakusaidia uweze kuchagua kampuni sahihi ya kufanya nayo kazi katika soko la Afrika. Hadi sasa kampuni ya BF Suma ipo nchi 7 tu duniani na zote zinapatikana katika bara la Afrika. BF Suma ina viwanda vyake Marekani, China na Hong Kong. Vile vile BF Suma ina mpango wa kujenga viwanda vyake Kenya na Nigeria. BF Suma imejikita katika soko la Afrika kwa 100%. Inafanya utafiti wa bidhaa za afya ambazo zinatatua changamoto nyingi za kiafya za Waafrika wengi wa kawaida. Pia mfumo wa malipo wa BF Suma umetengenezwa kufiti Waafrika wengi ambao walikuwa wanafeli katika biashara nyingine za mtandao. Ndiyo maana sio ajabu kukutana na mtu BF Suma ambaye hana experience kubwa ya biashara ya mtandao na hana skills kubwa, ila anafanya vizuri na anaingiza kipato kikubwa. Kwa nini afya katika soko la Afrika? Kama nilivyokuambia hapo awali, mmiliki wa kampuni ya BF Suma Mr. Chan alifanya utafiti katika soko la Afrika na akagundua mambo makuu mawili ambayo inahitajika sana katika soko la Afrika. Jambo la kwanza ni afya. Waafrika wengi wana changamoto za kiafya. Jambo la pili ni la kiuchumi. Waafrika wengi wana changamoto ya kiuchumi. Twende kwenye swala la afya. Inajulikana ya kwamba Waafrika wengi wanatumia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 23 kila mwaka kupeleka wagonjwa India. Lakini kwa Afrika Mashariki pekee watu wanatumia zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani kila mwaka kupeleka wagonjwa India. Ngoja nikuonyeshe ukubwa wa tasnia ya afya katika soko la Afrika. Sasa hivi ni rahisi kukutana na mtu mwenye changamoto ya bawasiri, yani kinyama kinaota eneo la haja kubwa. Vile vile wanawake wengi wamelalamika wana changamoto ya kuvurugika kwa homoni, yani hawaoni siku zao na wanakosa uzazi. Lakini vile vile ni rahisi kukutana na wanawake wenye changamoto ya fangasi na UTI sugu ambayo inajirudia mara kwa mara. Wazee wetu wengi wanakufa kwa kansa ya tezi dume. Kwa nini mambo haya hutokea? Kwa sababu ya chakula. Wanyama wanachomwa sindano nyingi sana kuwakinga na magonjwa tofauti tofauti. Ngoja nikupe mfano wa kuku aina ya broilers. Kuku hawa wanakuwa ndani ya wiki 4 tu, na huku wakichomwa sindano nyingi sana, ambapo binadamu anapotumia nyama yake anakula sumu ambazo huja kumdhuru baadaye. Lakini mazao katika kulima, kuvuna na kuhifadhi, tunatumia kemikali ambazo huja kumdhuru tena binadamu. Ndio maana matatizo haya huongezeka kila kukicha. Kampuni ya BF Suma imejikita katika bidhaa za kiafya ambazo zinatatua changamoto zote za kiafya kwa binadamu. Yafuatayo ni makundi ya bidhaa za BF Suma. Katika makundi haya nataka uangalie namna ambavyo tasnia ya afya ni kubwa katika soko la Afrika na namna ambavyo wewe unaniangalia unaweza ukajiongezea kipato kwa kila mtu ambaye utatatua changamoto yake. Kundi la kwanza ni kundi la mifupa na viungo. Hapa tunazungumzia bidhaa kama vile Arthro Extra, Glucojoint na Zamino ambazo zinatatua changamoto ya kulika kwa mifupa, maumivu ya mifupa, kuisha kwa uteute kwenye mifupa. Haya ni matatizo yanayowakumba watu wengi wazima. Kundi la pili ni la usafi binafsi. Ni kawaida kukutana na mwanamke ambaye ana changamoto ya fangasi na UTI sugu. Lakini vile vile 95% ya wanawake wengi wana changamoto ya maambukizi ya bakteria wabaya sehemu za siri. Wanawake hawa wanapata dalili za kutokatoka na majimaji machafu sehemu za siri, kutoka harufu mbaya na muwasho sehemu za siri. Tuna bidhaa kama vile Femicare. Hii ni bidhaa pendwa ambayo inasaidia wanawake wengi wenye changamoto ya fangasi na UTI sugu. Pia katika kundi hili la usafi binafsi tuna bidhaa inayoitwa Dr. TS.
Hii ni dawa ya meno ambayo inasaidia katika changamoto zote za kinywa, mfano fizi kuvimba, harufu mbaya mdomoni na fizi kutoa damu. Pia katika kundi hili la usafi binafsi tuna bidhaa inaitwa Anatic Soap. Hii ni sabuni maalum ambayo inasaidia katika changamoto zote za ngozi. Kundi la tatu la bidhaa za BF Suma ni kundi la bidhaa za kinga ya mwili. Inasemekana familia ya kawaida ya Kiafrika inatumia zaidi ya milioni 4,600,000 kila mwaka kutibu matatizo yanayotokana na kinga ya mwili. Matatizo ya kinga ya mwili ni kama vile kansa, athma, kuota nyama puani kwa watu wazima na changamoto nyingine nyingi sana ambazo zinawakumba watu kama vile uvimbe kwenye kizazi. Ukweli ni kwamba ugonjwa wa kansa unaongoza kwa kuua zaidi ya watu milioni 10 duniani kote. BF Suma ina bidhaa kama vile Pure and Broken Ganoderma Spores, Refined Use Essence ambazo zinasaidia sana kwa watu wenye changamoto za kinga ya mwili. Kundi la nne la bidhaa za BF Suma ni bidhaa za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tunaongelea bidhaa ambazo zinatatua changamoto kama vile bawasiri, choo kigumu, gesi tumboni, kuharisha na kutapika. Tuna bidhaa kama vile Novel Depile ambayo ni bidhaa pekee ambayo inatibu bawasiri au mgolo au nyama inayotoka eneo la haja kubwa bila kufanyiwa upasuaji. Lakini tuna bidhaa kama vile Constirelax ambayo husaidia katika watu wanaopata choo kigumu au ambao wamefunga choo. Pia tuna bidhaa kama vile Antida ambayo husaidia matatizo ya kuharisha na kutapika. Bidhaa hii Antida inamfaa mtu yoyote ambaye ana watoto nyumbani kwa sababu watoto wana kawaida ya kuharisha. Zaidi ya 60% ya watu wanaokwenda katika kitengo cha moyo cha Jakaya Mrisho Kikwete wana presha ya kupanda. Ndio maana kampuni ya BF Suma ina bidhaa kama vile Micro 2 Cycle, Cerebrain na Pressure Free Tea pamoja na Jimwizi Tea. Bidhaa hizi zinaongoza kutatua changamoto za kisukari, presha na kupoteza kumbukumbu kwa watu wazima. Kundi la sita la bidhaa ni bidhaa za watoto. Hapa nazungumzia matatizo kama vile watoto kukosa hamu ya kula, watoto kuchagua vyakula, watoto kutumia muda mrefu sana kutembea, watoto kutoa udenda, kukojoa kitandani na kushindwa kukua utosi kwa wakati. Tuna bidhaa kama vile Dr. Cow Smart Gummy. Hii ni bidhaa ambayo inamsaidia mtoto ubongo wake uweze kukua vizuri na awe smart darasani. Lakini pia tuna bidhaa nyingine inaitwa Dr. Cow Milk Candy. Hii ni bidhaa ambayo inasaidia katika ukuaji wa mtoto na mifupa kwa ujumla. Kundi la saba la bidhaa ni kundi la bidhaa za kupambana na uzee. Ninapozungumzia kupambana na uzee, naongelea matatizo ambayo huwa yananyemelea pale mtu anapozeeka kama vile kisukari, presha na matatizo ya kupoteza kumbukumbu kwa watu wazima. Lakini vile vile naongea na wazee ambao hawataki ngozi yao ijikunje. Tuna bidhaa kama vile NMN. Hii ni bidhaa yetu mpya ambayo inatatua changamoto zote za uzee kama vile kupoteza kumbukumbu, matatizo ya kisukari, presha na kadhalika. Lakini vile vile tuna bidhaa inayoitwa Feminergy. Bidhaa hii ni kwa ajili ya wazee wote ambao hawataki ngozi yao ijikunje kwa haraka. Kundi la mwisho la bidhaa ni bidhaa za mfumo wa uzazi wa mwanaume na mwanamke. Hapa ninazungumzia matatizo ya kiume kama vile tezi dume, upungufu wa nguvu za kiume na kukosa watoto. Inajulikana ya kwamba 47% ya wanaume wenye umri kuanzia miaka 45 kwenda mbele wanakufa kwa sababu ya tezi dume. Pia kansa ya tezi dume ni kansa namba 1 kwa kuua wanaume wengi duniani kuliko kansa aina yoyote ile. BF Suma ina bidhaa kama Prostate Relax. Hii ni bidhaa pekee ambayo inaweza kutibu tezi dume bila kufanyiwa upasuaji.
Inajulikana ya kwamba mwanaume anapofanyiwa upasuaji wa tezi dume, kwanza nguvu zake za kiume zinapotea zaidi ya asilimia 75. Pili, anakojoa damu mwaka mzima. Tatu, anashindwa kuzuia mkojo kwa zaidi ya miezi 6 hadi mwaka mzima. Pia tuna bidhaa kama vile Xpower Coffee, Xpower Capsules ambazo zinatatua changamoto ya nguvu za kiume kwa mwanaume na uzazi kwa wanaume. Inajulikana ya kwamba wanaume wengi wanakosa uzazi kwa sababu wana mbegu chache au mbegu zake hazina mikia au mbegu zao hazina spidi ya kwenda kurutubisha mayai. Haijalishi mwanaume ana changamoto gani, aidha ya nguvu za kiume au uzazi. BF Suma tuna bidhaa ambazo zinatatua changamoto hizo. Katika changamoto ya mfumo wa uzazi wa wanawake, tuna bidhaa ambazo zinawasaidia wanawake kupata watoto, pia kutatua changamoto sugu ya kuvurugika kwa homoni au kitaalamu kama hormonal imbalance. Hali hii hutokea kwa wanawake pale ambapo hedhi yake hapati kwa wakati au hapati kabisa. Anapata hedhi ya maumivu makali, anapata hedhi nyingi kupita kiasi, anapata hedhi ya mabonge ya damu, anapata hedhi kwa muda mrefu kupindukia. Bila shaka umeona namna ambavyo bidhaa za BF Suma zinagusa matatizo ya watu wengi waliokuzunguka. Ndio maana kuna watu wengi sana ambao ni wanachama wa BF Suma wanaingiza kipato kikubwa sana kupitia mauzo ya bidhaa. Sio kwa sababu wanajua sana kuuza, hapana, bali bidhaa za BF Suma zinagusa matatizo ya watu wengi sana ambao wapo katika soko la Afrika. Bidhaa za BF Suma zimesajiliwa na mamlaka mbalimbali za kimataifa kama vile GMP au Good Manufacturing Practice, FDA, hii ni kama TMDA ya Marekani. Halal, bidhaa zetu zinafaa kutumiwa na Waislamu. Pia organization kama vile International Standard Organization zimepitisha bidhaa zetu. Pia nchini Tanzania tuna vibali mbalimbali ambavyo vinathibitisha ubora wa bidhaa za BF Suma. Vibali kama vya TMDA na TBS. Unaingizaje pesa kupitia kampuni ya BF Suma? Kuna njia tano za kujiongezea kipato na kampuni ya BF Suma. Njia ya kwanza ni mauzo ya rejareja. Mara unapokuwa mwanachama wa BF Suma, unapewa kadi yako ya wanachama. Kadi hii inakupa haki ya kununua bidhaa kwa bei ya mwanachama na kuiuza kwa hadi faida ya asilimia 50 hadi 100. Ngoja nikupe mfano ulio hai. Tuchukulie mfano wa sabuni yetu ya BF Suma ambayo inaitwa Anatic Soap. Sabuni hii unainunua kwa shilingi 4600, ila unaiuza kwa mteja kwa shilingi 10,000 na kuingiza faida ya zaidi ya shilingi 6,000. Mfano wa pili ni bidhaa pendwa inaitwa Femicare. Bidhaa hii ni kwa ajili ya wanawake wenye fangasi sugu na UTI. Bidhaa hii mwanachama unainunua kwa gharama ya shilingi 25,300, lakini unaweza kuiuza hadi kwa shilingi 40,000 au 45,000 na kuingiza faida ya zaidi ya shilingi 20,000. Hiyo ndio nguvu ya mauzo ya rejareja. Njia ya pili ya kujiingizia kipato na kampuni ya BF Suma tunaita bonasi ya mauzo yako binafsi na mauzo ya timu yako. Hichi ni kitu kikubwa sana. Mara unapokuwa mwanachama wa BF Suma unapewa haki ya kuwashirikisha watu wengine juu ya fursa ya biashara ya BF Suma na namna ambavyo wao wanaweza wakajiingizia kipato kwa kuuza bidhaa za BF Suma. Na pindi wanapouza bidhaa yoyote utalipwa 5% hadi 28% ya mauzo yao. Lakini haiishii hapo. BF Suma itakulipa 5% hadi 28% ya mauzo yako wewe binafsi. Hiyo ni pesa nyingi sana na itakayobadilisha maisha yako. Njia ya tatu ya kujiingizia kipato na kampuni ya BF Suma ni njia ya kutengeneza viongozi. Viongozi ni watu wa muhimu sana katika biashara yako ya BF Suma. Kampuni ya BF Suma itakulipa hadi 25% ya kila kiongozi unayemtengeneza katika timu yako. Njia ya nne ya kujiingizia kipato na kampuni ya BF Suma inaitwa sponsoring bonus, yani bonus ya udhamini, ambapo BF Suma inalipa zaidi ya 6% kwa watu wote ambao wewe mwenyewe umewashirikisha. Chukulia mfano, umeanza biashara na umewashirikisha rafiki zako watatu ambao ni Fadhili, Joseph na Emmanuel. BF Suma itakulipa 6.5% ya chochote wanachokifanya wao na timu zao pindi wanapofikia level za kiuongozi. Njia ya tano na ya mwisho ya kujiingizia kipato na kampuni ya BF Suma inaitwa gawio la faida. Kampuni ya BF Suma inagawa 3% ya faida yake katika masoko ambayo inafanya kazi. Chukulia mfano, unamfahamu mtu ambaye anaishi Nigeria au unamfahamu mtu anaishi Uganda, Kenya, Ghana au Tanzania, au haumfahamu mtu yoyote katika masoko hayo. BF Suma inatoa 3% ya faida yake kwa wanachama ambao wanafanya vizuri kila mwezi, haijalishi unajua watu katika maeneo niliyoyataja au wafahamu. Haishii hapo. Kama wewe ni mpenzi wa kusafiri sehemu tofauti tofauti nzuri duniani, kama wewe ni mpenzi wa kuendesha magari mazuri ya kifahari, kama wewe unatamani kuwa na nyumba ya kifahari ya ndoto yako, kampuni ya BF Suma itakupa hivyo vyote na zaidi. Kila mwaka kampuni ya BF Suma inatoa zawadi ya magari na safari kwa wanachama wake wanaofanya vizuri sana na kuipeperusha bendera ya BF Suma. Kwa mfano, mwaka jana pekee Tanzania zaidi ya watu 13 wamejishindia magari yenye thamani ya milioni 30 na kwenda mbele. Kwa Afrika nzima, BF Suma imetoa zaidi ya magari 60. Pia BF Suma inatoa safari za kwenda katika vivutio vizuri duniani. Kwa mwaka jana pekee, BF Suma Tanzania zaidi ya watu 25 wamejishindia safari za kwenda United Emirates na Ujerumani. Lakini pia kampuni ya BF Suma Afrika nzima imetoa zaidi ya safari 300. Tangu kuanzisha kampuni ya BF Suma, zaidi ya nyumba 4 zenye thamani ya milioni 400 zimegawiwa kwa wanachama ambao wamefanya vizuri na wamebakia na kampuni ya BF Suma. Haijalishi ukubwa wa ndoto yako ukoje, unaweza ukajishindia hivyo vyote na zaidi. Unawezaje kujiunga na kampuni ya BF Suma? Kuna vifurushi vitatu tu vya kuanza biashara na kampuni ya BF Suma. Utapewa kadi maalum ya wanachama ambayo ina namba yako ya wanachama. Kadi hii utaitumia kila unapotaka kumshirikisha mtu mwingine na ambapo unapotaka kununua manunuzi yako binafsi na ya wateja wako. Lakini utapewa kitabu kinaitwa The Game Changers Magazine. Hichi ni kitabu cha Kiswahili ambacho kinaelimisha namna ambavyo mfumo wa biashara wa BF Suma unafanya kazi na namna bidhaa za BF Suma zinavyofanya kazi. Kitabu hichi utakitumia kumuelimisha mtu mwingine faida za bidhaa za BF Suma au mfumo wa malipo wa BF Suma. Pia utapewa kitabu cha njano ambacho kimeelimisha mfumo wa malipo na bidhaa za BF Suma kwa Kiingereza. Pia kila mwanachama atatengenezewa mfumo wake maalum ambao ana uwezo wa kuangalia timu yake, haijalishi ipo wapi na wapi wanafanya biashara. Anaweza akaona timu yake, manunuzi ambayo wanayafanya na bonasi yake ambayo anaingiza kila mwezi. Tofauti ya vifurushi hivi vitatu ni bidhaa ambazo unapewa, ambapo kifurushi kikubwa cha 256,000 utachagua wewe mwenyewe bidhaa zenye thamani ya shilingi 200,000. Kifurushi cha kati cha 156,000 utachagua bidhaa zenye thamani ya shilingi 100,000 na zenye pointi zake.
Kifurushi hichi kidogo huna maamuzi, utachaguliwa bidhaa zenye pointi 20. Bila shaka umeona namna ambavyo biashara ya BF Suma ina uwezo wa kukamilisha ndoto na maono yako makubwa. Chagua kifurushi ambacho kinakufaa na uanze biashara ya BF Suma leo. Wasiliana na mtu aliyekutumia ujumbe huu au